Naam, niweze kukaribisha tena siku ya leo, ikiwa leo tumefika kama ni siku ya tano kama sisahau ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kipindi chako hiki ni kipindi cha vikao vya Ramadhani, kama vile ulivyoangalia katika shasha yetu kubwa hapa, maneno yameweza kukuashiria. Leo ni siku kabisa ambayo tutaweza kuzungumzia maudhu ama subject muhimu ambayo inakutana na sisi katika miezi ama siku hizi za Ramadhani, ambayo itakuwa ni inayohusika na ulaji ama kukula daku, umuhimu wake. Kama siku nyingi unajiuliza sababu gani imewekwa hii daku, umuhimu wake, sababu gani Mtume kazungumza kuwa ndani mwake mna baraka, na sababu gani ni vizuri wewe kuweza kula, na sababu gani unabidi kuipatia umuhimu mkubwa katika mwezi huu Ramadhani. Siku mimi mwenyewe niko na mgeni wangu ambaye ni Juma Amir Sanze. Kila siku mara nyingi namkuta tunakuja naye katika mada tofauti. Huwa yeye ni mtaalamu haya mambo ya kidini, amesoma katika ama anasoma katika chuo kikuu cha kimataifa cha Afrika hapa nchini Sudan. Bila kuweza kupoteza muda, niweze kuweza kupatia kwanza taarifa ya kwamba mwili wa binadamu ambayo ndo unastahimili siku zote hizi huwa umefunga katika mfungo tofauti, ambayo huwa ili uweze kustahimili hii njaa. Mwenyezi Mungu angetuweza kutupatia huu mwezi wa Ramadhani, ila anajua kuwa mwili wetu ameumba vipi, na siku hizi zisiende kuwa ni ngumu kwetu sisi kuweza kustahamiliana. Bila kuingia ndani, kwanza tumkaribishe shekhe na kisha tutaingia katika undani wa mambo. Kwanza, asalamu alaykum shekhe.
Assalamu wa barakatuh.
Kama vile nilivyokuelezea, yeye ni Juma Amiri Sanze na uko mtaalamu wa haya mambo ya kidini. Tuelezee kwanza kwa uhalisia, daku imefikaje?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam ala alihi wa sahbihi wa ala man sara ala nahjihi wa darbihi wa safa qadamahum ala tariqihi ila an yaquma an-nasu rabbil alamin wa ba'd.
Amin.
Naam, nashukuru kunikaribisha katika kipindi kama hiki kizuri kabisa ambacho tunazungumzia, si kipindi kingine isipokuwa tunazungumzia daku, as-suhur, kula daku.
Daku.
Na kwa haraka haraka, daku ni chakula ambacho kinaliwa na watu ambao wenye kuamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni Waislamu ambao walaji daku ni Waislamu, hakuna mwingine anayekula daku isipokuwa ni Muislamu.
Sababu sisi mara nyingi ndio tunafunga.
Na daku huliwa wakati wa usiku, muda ambapo unakaribia kabla swala alfajiri kwa muda dakika 50, dakika 30, ndani ya nusu saa, yani kabla nusu saa kufika swala alfajiri na kurudi nyuma kidogo, ndio muda ambao tunafanya kula daku.
Ndio nusu saa hapa.
Na huliwa na Waislamu ili kupunguza shida mbalimbali ambazo hupatikana wakati pale jua linapochomoza.
Mchana hapo.
Shida zinapatikana nyingi, uvumilivu, kwa lazima kidogo tumbo lipate kitu ili lipate kustahimili ile hali ya jua, joto, kwa sababu mwili una vitu vingi unapoteza wakati wa Ramadhani, unapunguza vitu vingi.
Kabisa.
Pamoja kwa kupunguza kwake ndo afya yenyewe, lakini mnapopatikana chakula usiku kidogo kabla kuingia alfajiri, kuchomoza jua, kuingia asubuhi, basi mwili unaupa nguvu wa kustahimili ile hali mpaka kufikia wakati wa kufuturu.
Ndio, kabla hatujafika mbali tuanze hapo mwanzo. Je, tulipopewa tulipofaradhishiwa somo, sababu sahuri inaonekana kuwa ni hata kama tunafunga siku zingine, lakini siku ambazo halisi kubwa za kufunga ni siku hizi za Ramadhani. Tulipowekewa saumu, daku ilikuwepo hapo hapo mwanzo, kama sijasahau, na nadhani ni mwaka wa 8 Hijria.
Naam, pindi Ramadhani funga ilipofaradhisha, ilifaradhishwa na kila kitu kikiwepo.
Naam. Aha.
Yaani kabla, maana tukizungumza kwa mantiki hiyo, ilikuwa Ramadhani funga ilikuwepo kwamba mtu anapofunga pale atakapofuturu haruhusiwi kulala.
Hapo mwanzo.
Endapo akilala basi haruhusiwi tena kula tena mpaka siku nyingine. Yaani ikitokea mtu amefuturu sasa hivi au baada ya kufutari akapita na usingizi akalala, hapo hamna tena daku lingine.
Oh. Ndio. Kabisa.
Lakini baada hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuonea huruma umati wake, umati Muhammad sallam, akashusha aya ikisema uhilla lakum tasyamu rafathu ila nisaikum, uhilla lakum rafathu ila uhilla lakum lailata siyam arrafathu ila nisaikum huna libasun lakum antum libasun lahun.
Ndio.
Alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum falana bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allahu lakum fakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytu al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr.
Kabisa.
Hapa ndo imekuja amri fakulu washrabu hatta.
Mm. Tuanzie. Unajua aya yenyewe ni tamu. Sasa yes, mwanzo wake.
Labda tuanze mwanzo aya ilivyo, yani namna gani kwamba Ramadhani baada kuwa mtu endapo mtu unapolala hauruhusiwi tena kula, na masahaba yule wakuta hali ikafika siku ya pili ya asubuhi ikawa kuna shida na taabu sana na funga zao.
Ndiyo kabisa. Mhm.
Kwa sababu gani ilipitia kufanyaje? Walikuwa wamelala wakashindwa, manake amri kwamba ukila ulaji ni mmoja, ukilala ushakula tayari umefungua Ramadhani, manake huruhusiwi kulala mpaka Aisha, uende baada ya Aisha ndio upige dakika kabisa, ukilala umelala.
Ndiyo. Peke yake. Basi. Ndiyo.
Ikawa ni tabu kwa masahaba kuvumilia, lakini yote ni tadriji ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, namna gani kumweka Muislamu, namna gani anaweza kufuatilia amri za Mungu, namna gani anaweza kuzifuata vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka.
Sana kabisa. Kabisa.
Ndivyo Allah baada hapo kuja kuona kwamba hii ni ngumu kwa umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba kula anapokula akilala hakuna kula tena, hii hali inanyong'onyeza na hawezi kuvumilia siku ambazo na Ramadhani kama tunavyotambua kwenye nchi za Kiarabu.
Ni ngumu sana.
Inawezekana kwa sisi kwa kidogo na neema kwamba hali ipo nusu kwa nusu, si joto sana, si ni wakati sisi yani East Africa kwamba unazo inawezekana ukavumilia, uwezekano kuvumilia upo, lakini ukiangalia nchi za Kiarabu, nchi za Kiislamu ni joto kali sana, joto haipungui chini ya nyuzi joto 40 45.
Makwetu huko. Ukila mara moja jioni kufika mpaka kesho si matatizo hivyo. Na joto.
Na ukiangalia kipindi hiko sasa hivi kidogo kuna air condition. Kipindi hiko tunazungumza kati masahaba hakuna air condition, hakuna umeme, hakuna nini, ni hali ya nini?
Ulikuwa haikuna kabisa.
Ni jua, ni jua likipiga limepiga kweli.
Mm.
Ni hali nyuzi joto kipindi hiko hazisomi, unaweza kusema hatujui kwa nyuzi joto ngapi. Lakini uvumilivu kwa kama mtu pia ilikuwa inawezekana mtu akachukua samaki akaweka kwenye mchanga, samaki akakaribia kuiva, maana ilikuwa joto sita mchezo. Hivyo ilipokuja aya sasa, Allah kwa kuonea huruma umati Muhammad sallam akashusha aya nyingine akisema, uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahum alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum falana bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allahu lakum fakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyad min alkhayti alaswad min alfajr thumma atimu siyama ila al-layl.
Mhm. Min alkhayt al-aswad. Tuanzie kutufasirie aya kwa aya mwanzo mpaka mwisho.
Yani hapa ndio imekuja sasa, hapo ndio imekuja fursa, hapa sasa ndio imekuja fursa rasmi ya nini, kwamba namna gani watu lazima kula daku.
Naam, naam.
Tukija huko mwanzo kwamba ilikuwa hakuna kula daku.
Ndiyo, ndiyo. Kabisa.
Uhilla lakum lailata siyam rafathu ila nisaikum. Kwa hiyo zamani ilikuwa ni hivi, wewe unapokuwa kwenye Ramadhani mkeo si halali tena,
Ramadhani yote kamili.
yani hakuna wewe madamu umefunga basi usiku mchana, wewe usiku mchana, usiku mchana jioni, wewe hakuna ruhusa kukutana mkeo.
Ramadhani mwanzo mpaka mwisho hamuoni.
Yani wewe ulivyo wewe sasa uko katika mwezi huu, ni mwezi wa Mungu, ni wa Mungu.
Wasaumu ni mpaka mwezi mzima.
Ndivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akabadilisha, uhilla lakum lailata siyam, usiku wa Ramadhani, rafathu ila nisaikum, kukutana na wake zenu.
Ndiyo. Mhm. Okay.
Sasa imekuja kumehalalishwa kukutana na wake, maana kukutana haifai, na madamu wewe uko ndani ya Ramadhani, usiku wake mchana wake haifai.
Ndiyo. Kabisa.
Allah kaja kutoa ruhusa hapo. Kwa nini? Hunna libasul lakum wa antum libasul lahun, wao wake zenu hao ni vazi kwenu na nyinyi pia ni vazi kwenu.
Ndiyo. Wanawahitaji na nyinyi pia mnawahitaji.
Manake kama mwenzangu na mimi ambao hatujaoa bado, kwamba bado hatuna nguo, hatujavaa bado. Sababu Mungu kwa sifu kwamba wanawake ni nguo, ni vazi kwa wanaume na wanaume ni vazi kwa nani?
Kwa wanawake.
Kwa wanawake. Kwa nini? Alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum, Allah ametambua kwamba mlikuwa mnazipa shida nafsi zenu, kuvumilia ni vigumu.
Nafsi zenu. Kweli.
Fataba alaikum, akafanya akakusameheni.
Mhm.
Wa afa ankum, yani kuna tauba na kuna afu.
Na kuna afu.
Yani afu ni zaidi ya nini?
Na ya toba.
Makosa mliofanya yote Allah akayafuta akaondolea mbali. Wa afa ankum falana bashiruhun, hivi sasa ameruhusiwa kukutana na wake zenu. Uhilla lakum tasyamu rafathu, kwanza mlikuwa mmeharamishwa, sasa hivi mmehalalishiwa sasa, sawa.
Mhm. Ndiyo. Mhm.
Falana bashiruhun wabtaghu ma kataba Allahu lakum, tafuteni vya baba Allah amekuandikieni watoto wengine hawapatikani isipokuwa kwa kufanya mubashara, kukutana kati ya mke na mume, sawa.
Kabisa.
Wakulu washrabu, hapo imekuja amri ya kula sasa, baada ya kwamba iko nini ni haramu, ukishafuturu basi, ukifuturu ukilala khalas, kama ilivyoelezwa katika kitabu cha Nur, kama alivyoelezea Sheikh Shaukani katika kitabu chake Nail al-Awtar, na katika na tafsiri yake, katika tafsiri pia ana tafsiri nyingine katika maudhui kama katika aya hizi, kwamba baada ya kuwa amri imekuja, wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyad min alkhayti alaswad min alfajr, mpaka ibainike kwa ninyi uzi mweupe kwa uzi mweusi.
Peke yake inakwisha. Ndiyo, ndiyo. Mhm.
Na hapa katika tafsiri ya maana hii masahaba walichanganyika, wakaona sawa tumeruhusiwa kula mpaka utakapoona kile uzi mweusi katika yani kwa maana uzi mweusi uonekane, uone kwa macho.
Naam. Eh.
Yani kuna sahaba akachukua uzi mweupe akauweka, uzi mweusi akauweka.
Kwamba ni mantiki ya aya, mafuhumu ya aya iko hivyo kwamba lazima niuone uzi mweusi kama unavyoona mwezi mweupe.
Ndio. Nani mwezi mweupe.
Kaangalia kila anapoangalia juu, mwezi haoni, akajikuta akala mpaka chomoza alfajiri.
Bado. Itabidi nipige sasa.
Kaenda kwa Mtume, namna gani? Anambia hapana, malengo si hivi. Lengo la nyuzi weusi na weupe sio kwamba uchukue uzi kama uzi mweusi uweke na hapo mweupe uangalie uwe chini ya uchago kwamba ukiamka uangalie kwamba namna gani ile kuna alfajiri.
La, uchukue kabisa uzi weke hapo na alimaanisha hivi.
Kama kwa mijini kidogo ni ngumu kuona, lakini kama mtu ambaye anaishi
Ndio, hata kwa mingine zote unakuta kuna tofauti kabisa. Hiyo ule muda wa alfajiri, hiyo giza imepunguka kabisa.
yaani kwamba kwa kipindi kile sasa tunazungumzia sehemu kipindi ambacho hakika hakuna umeme, hakuna kusema kwamba hakuna umeme, hakuna.
Imepunguka. Hakuna.
Kwa hiyo hakuna matao kusema kwamba eti itakwambia bwana sasa hivi hapa jua bado, hapa jua tayari.
Hakuna mataa.
Kwa zamani mtu unapoamka jua hakuna taa, hakuna umeme, ukiangalia jua linapotaka kuchomoza unaona kwamba mabadiliko namna gani, mabadiliko yanapatikana namna gani, ule uso unafanyaje, unaondoka na ule unafanyaje, unakuja ili kufanyaje, kuja nini, kuja alfajiri na kuchomoza nini, asubuhi.
Unatoka. Yes, pole pole. Ndio.
Kwa hiyo hii ndio kwa makusudi nini ya aya, haikuwa makusudi nini.
Ya,
Kwa hapo ndipo ilipokuja amri ya kufanyaje, wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhayt, mpaka nini, yatabayyana lakum, mpaka ibainike, iwe wazi kwenu nyinyi, alkhayt alabyad min alkhayt alaswad.
ndio.
Maana mabadiliko ya nini, bali mabadiliko ya nini, ya anga kutoka katika ukiza kwenye nini, kwenye uope, maana kwenye nini, kuja kwenye alfajiri yenyewe.
Kabisa.
Hatta yatabayyana lakum alkhayt alabyad min alkhayt alaswad min alfajr. Kisha Allah anasemaje? Thumma atimu siyama ila al-layl.
Illa al-layl.
Kisha kamilisha funga nini kuanzia kwa funga inaanza inakamilisha kuanzia nini, kuanzia usiku pale.
Kamilisheni. Kwanza
Hapo sasa tunaingia kwenye alfajiri, funga tunaikamilisha hapa.
kufunga inaanza.
Hapo tuna nini? Kuanzia baada ya alfajiri hapo funga tunafanyaje? Tunaikamilisha kuanzia usiku mpaka hapo tunapoendelea hapo.
Kweli watazamaji, nadhani mimi na nyinyi tumefaidika zaidi kwa katika jambo hili. Mimi mwenyewe haya mambo yote ilikuwa siyajui. Kama mwanzo ilikuwa hivyo na mpaka leo. Lakini kumbuka tena kuwa katika kipindi hiki tuna sehemu mbili. Kutakuja baada ya mzee hapa, kutakuja na mwenye mashairi. Kipindi hiki kinakujia, najua hapo mnajiandaa kwa kuweza kuandaa futari na nini vitu vyote hivyo. Tutakuwa na sehemu ya pili ambayo shekhe ama mwenye mashairi mwingine atakuja ili kuweza kutuletea mabati inayohusika, mimi sijui kama inazungumza vizuri, ambayo inayozungumzia mambo haya ya daku na hivi, na kwamba usiweze kutoka, tuko hapa sasa. Lakini hiyo hule ni upande wa sheria mzee Juma. Sasa tumekuta wa kwanza walikuwa na ugumu kabisa walipokuwa wakifuturu mara moja na kisha kesho yake siku nzima yote wanakula.
Yaani unapofuturu huruhusiwi kulala. Ukilala ndo muda wako wa kula umefanyaje?
Naam, umekwisha.
Umekwisha.
Sasa Mwenyezi Mungu akuja, kuna ugumu hapa, kuna ugumu, ilibidi sasa awaambie mnakulia hapo, mnaanza kufunga kuanzia muda fulani huu wa asubuhi mpaka jioni. Hiyo na nadhani pia hiyo inakubaliana pia na mwili wenyewe. Inakwenda na mwili wenyewe. Ni vigumu sana mwili kuweza kustahimili masaa 24 kamili bila kuweka kitu chochote, maji yote umefunga na chakula chote umefunga, ni vigumu sana.
Naam.
Sababu kwanza unajua mwili unatumika na chakula ndo kama mafuta yake na maji pia ya kusaidia kuweza kuendelesha mambo hapa. Baada ya hili jambo la aya, hakuna hadithi ya Mtume.
Hadithi ziko nyingi zinazungumzia tu kula daku.
Naam.
Hadithi ziko nyingi zinazungumzia tu kufuturu.
Mtume kazungumza nini naye?
Yaani Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama tunavyotambua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mshuka sherehe, anatoa anakuja ni mtoaji maelezo ya yale ambayo yaliyobakia.
Ndiyo, ndiyo.
Yaani Qur'an iliposhuka imeshuka vitu vingi, imeshusha vitu jumla.
Kabisa.
Yaani si kila kitu ambacho kimekuwa wazi na Qur'an.
Mtume kazi yake ilikuja
Ndio sababu ya kupatikana mtume ili kufanyaje, kuweka wazi, kuweka wazi Qur'ani namna gani ahkamu zafanyaje kufanywa kazi.
kubainisha, yes, ambayo ndiyo, ndiyo.
Ndio maana kwa Mtume sallam pia ndo sababu ya sisi kufuata sunna. Maana kinyume na hivyo ilikuwa hakuna haja kufuata sunna.
Na kisha Mwenyezi Mungu mwenyewe kazungumza kuwa hakuna linalotoka mdomoni mwake ila ni hai kutoka kwetu sisi.
Ndio hivyo, in huwa illa wahyun yuha.
Naam.
Mtume hazungumzi isipokuwa wahyun, kuna wahi, ushuka kwake.
Kabisa, yes. Ndiyo.
Kwa kile ambacho anazungumza yeye hazungumzi kwamba kapenda nafsi yake imependa, hapana, azungumza kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka kufanyaje, azungumze.
Hapana. Yes. Na ila angeleta tofauti na ile ambayo tungempatia, basi ni aya kamili kabisa.
Yala, yani Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweka wazi akisema kabisa katika Qur'ani kwamba walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin.
Ndiyo. Baada al-aqawil la na kabisa.
Lau angekuja naye kwake. Ya lau Muhammad mtume, yani haya maneno tukiangalia anazungumza mtume hapa.
Ndiyo, ndiyo.
Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin. Lau angetuita maneno sisi ambao sisi hatukumwambia aseme, hatukuwa na taarifa nao, akayasema mwenyewe kwa mapenzi yake, la akhadna minhu bil yamin.
Atumwambie sisi sasa.
Tungemchukua kwa nini? Bil yamin, yani maana yake mtume alikuwa Angechukuliwa Biblia yake, maana ni kinaya ya adhabu.
Kabisa.
Kwa Mtume sallam yeye katika hadithi kama anavyosema kwanza, tasaharu fa inna fi suhuri baraka.
Naam.
Pia Mtume sallam anasema
Uelezee watu kwa Kiswahili pia, watu wengi hawajui Kiarabu.
tunafika hakuna tatizo, au Kiarabu hakuna tatizo.
Ndio.
Pia Mtume sallam anasema katika la yazalu nasa fi khair, la yazalu nasa fi khair ma ajalu alfitra, ma ajalu alfitr, hawatuacha watu kwa katika khairi madamu nini wamekuwa wenye kuharakisha nini, wenye kuharakisha kwa kula iftari.
Kabisa. Kwenye kula futari na.
Maana bado muda umefika watu wakala. Kwa hiyo mtu kufanya haraka katika iftari nini,
Usifikirie kuwa ni ucha Mungu zaidi kujiacha na njaa baada ya muda wa kufuturu umefika.
muda kufika kwa sababu bwana anabaki na kana njaa, maadamu wewe kwamba umefanya haraka kwenye kufuturu.
Nitapata thawabu nyingi.
Ma nasa fi khair ma ajalu fi fitr, ma fi fitr, maadamu watu wamefanya haraka kwenye kufuturu, watu bado ndio wako ndani ya khair.
Ni jambo la muhimu. Kabisa.
Pia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema tasaharu, kuleni daku, kuleni daku, fa inna fi suhuri baraka, hakika katika kwenye kula daku nini kuna baraka za Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwenye daku. Ika kwenye suhuru. Naam.
Na pia kuna hadithi nyingine pana inasemwa, pia kuna hadithi nyingine kwamba alfarqu bainana wa baina ahlul kitab akli sahar, akli suhur, yani tofauti kati yetu sisi na kati ya watu waliopita kabla yetu sisi, umma zilizopita kabla yetu sisi.
Aha. Hii ni muhimu hii. Ndiyo. Tukumbushe kuwa hata Wayahudi nao wanafunga.
Hadithi maana kwamba Mayahudi walikuwa wanafunga, Manasara pia Wakristo walikuwa wanafunga, na wanafunga zao zilikuwepo wakifunga wakati mpaka leo wanafunga, lakini panaweza pakawa na utofauti kati wakati wa Sayyidina Isa, Sayyidina Musa alayhi salam na hivi sasa, kwa tofauti utakuwepo sana.
Ndiyo. Hata Wakristo ndio wanafunga, ndio wanafunga kabisa. Mpaka leo wanafunga. Tofauti yetu sasa.
Kwa kipindi kile maana kama tunavyotambua kwamba Uislamu umekuja umefuta sheria zilizopita kabla hapo, kwamba tukizungumza uhalisia kwamba naam, Mtume salama amekuja akapewa funga.
Ndio, ndio.
Na ndio tukiangalia Qur'ani yenyewe inavyoelezea, Qur'ani haikuja ikisema kwamba nyinyi ndio watu wa kwanza, nyinyi ndio watu wa kwanza kufahamishwa funga. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kwamba yenyi ambao mmeamini, mmemkubali Mungu, mmemkubali Mtume wake sallallahu alayhi wasallam, kutiba alaykumus siyam, mmefaradhishiwa, mmeandikiwa nyinyi funga, kwa ni faradhi lazima mfunge, mmewajibishwa kufunga kama kutiba ala alladhina min qablikum.
Alituelezea kwanza.
Kwa walikuwa kabla sisi walikuwa wakifunga kama ndio wafunga sisi. Kwa hiyo tofauti kati ya funga hii na funga hii ni kaifia, namna gani walikuwa wanafunga, muda gani, kuanzia muda gani wao muda wao kufunga mpaka muda gani, sawa, siku ngapi zinafungwa?
Naam. Kabisa.
Inawezekana kwamba zikawa wengine ka 40, mwingine 30, mwingine 50, kulingana na umma na umma, istihmali, uvumilivu wa umma na umma.
40, 30. Kabisa.
Kwa hiyo ukiangalia ulipokuja Uislamu, kila hukumu ambayo Uislamu inayo hivi sasa na hukumu ambayo ilikuwepo kabla hapo, Uislamu wenyewe kama ambao haiwafiki hukumu hii, Uislamu ndio nini? Hufuata nini? Hufuata nyingine. Kwa hiyo sisi tukifunga hatufungi kwa sababu watu waliopita wanafanyaje?
Walifunga.
Walifunga. Sisi tunafunga kwa sababu sisi tumefanyaje?
Tumeambiwa kufunga.
Tumeambiwa tufunge. Ndio maana Uislamu ulipokuja sheria hii imefanyaje? Imefuta sheria zote zifanyaje? Zilizotangulia. Yaani Sayyidina Musa alayhi salam alikuwa akifunga na umati wake, lakini kuja umma Muhammad wao wenyewe ukifunga, wamefuta sheria ya kufunga nini? Wakati wa Musa alayhi salam na wakati wa Isa alayhi salam.
Na kisha ndio maana tumeweka tofauti, tumewekewa tofauti kuwa wale wengine walikuwa hawakuli daku, sababu ndo maudhui yetu. Wale wengine walikuwa hawakuli daku, sisi tunakula daku.
Aha.
Hii ni katika speciality.
Maudhui hapa sasa ni ile Mtume sallallahu alayhi wasallam alipo nini? Alfarqu bainana wa bainahum akalat as-sahar.
Kula.
Tofauti kati sisi, kati ya umma Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kati ya umma uliopita, umma zilizopita kabla hapo, ni kabla ya Mayahudi na Manasara, akalat as-sahar kwa daku. Tofauti ni hapo.
Sasa tumeangalia kwa ujumla sheria ama Uislamu kwa ujumla, mambo yake, vitabu vyake, Mtume kazungumza nini, Mwenyezi Mungu kazungumza nini. Sasa tuangalie makusudio, sababu mara nyingi tumeambiwa kuwa Mwenyezi Mungu hawezi kutuambia tufanye kitu ila kina manufaa kwetu, na wala hata tufanyizia kitu ambacho kitakuwa kinatudhuru sisi.
Naam.
Sasa tuangalie kwanza saumu yenyewe ambayo tumepewa, sababu hatuwezi kuzungumzia daku bila kuzungumzia saumu yenyewe, sababu daku yenyewe ni ya kwenda kuandaa hiyo saumu ya kesho yake.
Sahihi. Sahihi. Naam.
Sasa tukienda kwa upande wa watafiti hawa ambao wanaangalia mambo ya mwili ya binadamu, hawa wenye biology, nutritionist, wenye vyakula hawa,
Naam.
wanazungumza kuwa mwili wa binadamu unastahimili njaa kwa masaa 8, ama chakula ambacho umekila saa hizi, mwili hiyo process hiyo njia ya kuweza kuimaliza mpaka chakula kiishe kinachukua masaa 8.
Naam.
Baada ya masaa 8, baada ya masaa 8, mwili unaanza kula yale ambayo ulikuwa umejiwekea tangu zamani.
Naam.
Sasa tukirudi tena kwenye aya sasa, kwenye hii hadithi, nadhani ni kwenye hadithi, tupupie kula futari na tucheleweshe kula daku.
Naam. Kula dawa. Naam.
Umeelewa nini hapa?
Yaani Uislamu ulivyo, kwanza ule Uislamu kama Uislamu unatoa shida, unaita wepesi.
Unakuletea ndio
Tukiangalia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumza sana, anazungumzia yasiru wala tuasiru.
kabisa.
Yasiru wala tuasiru. Ila dini al-Islam yusr, al-Islam yusr, Uislamu ni mwepesi. Na kwa sababu mwekaji sheria hii kwamba watu wachelewe kula daku ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja kwa ukiangalia hakuwa mwanasayansi, ni mwanasayansi mkubwa, lakini hakusoma sayansi yenyewe.
Ndo muujiza ule.
Huu ni miongoni mwa miujiza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba hivi sasa sayansi inakwambia kwamba chakula ambacho mtu anakula ndani ya masaa 8 ndio kinafanyaje?
Kimekwisha.
Kinakuwa ile kazi yake, yule mmeng'enyeko wa umeng'enyaji wake ndani ya mwili uishi ndani ya masaa 8. Maana yake hapo chakula kinakuwa kimeisha.
Kimeisha kabisa, yes.
Kinapoisha chakula hiki ndani ya mwili wa mwanadamu kunahitaji nini? Mwanadamu anahitaji kitu kingine cha kufanya mwili wake mwenyewe aendelee kufanya kazi.
Ndiyo, endelea kufanya kazi.
Na huwezi kufanya kazi kama huna kitu.
Hauna chochote, yes.
Maana yake inabidi mwili utafute nini? Nguvu ambayo ilibakisha nini? Chakula ambacho ile kilivutwa katika enzymes katika mwili ili ifanye kipate kuendesha mwili.
Kabisa.
Mtume sallallahu alayhi wasallam anaposema kwamba vizuri zaidi watu wakaharakisha kula daku, kula futari na wakachelewesha kula daku, anakusudia nini Mtume sallallahu alayhi wasallam?
Naam.
Mtume anacholenga heka katika hili ni kulinda mwili wa mwanadamu.
Kabisa.
Kwa sababu mwili wa mwanadamu huyu inabidi aswali, mwanadamu huyu inabidi afunge, inabidi afanye kazi.
Afanye na kazi.
Maana kama kafunga, maana yake hamwi kwamba usifanye kazi, maana bila kufanya kazi hutakula.
Utakula kabisa.
Utafanyaje? Maana yake utasema mimi kwa sababu nimefunga basi ibidi nikae ndani.
Yaani inabidi hapo kwa kufunga uendelee pia na kazi zako pia zisistopishwe.
Maana yake ni hivi kwamba wewe bwana, sio kwa sababu umefunga basi vitu vingine visimame. Hapana, Uislamu hukwambii hivyo.
Hapana.
Uislamu unasema hivi, wewe unafunga kwa sababu ni amri ya Mungu, lakini lazima utafute maisha yako.
Ndio.
Kazi yako unaifanya, utaacha kufanya kazi kwa sababu umefunga? Hapana.
Na kufanya kazi inabidi unakuwa na mwili wako unakuwa na nguvu.
Inabidi pia ili ufanye kazi lazima utafute nguvu.
Ndio.
Endapo utakula daku wewe saa 6 usiku, utakula daku saa 7 usiku, ukasema mimi bwana kuamka
Aha. Yule wale wanaokula daku baada ya Isha
baada ya Isha, mtu anakula saa 5, saa 6, saa 7.
saa 7.
Kwa unakula saa 6, unakula saa 7, jisaidie muda wewe mwenyewe. Una saa 7, una saa mpaka saa 10.
Yaani mtu kuanzia saa 2 hapo utaanza na njaa hapo.
Yaani wewe una masaa 4 katika masaa 8 ambao wanazungumza wana sayansi kwamba katika watu wa vyakula kwamba una masaa 4 ushamaliza wakati tayari umelala.
Kabisa. Haufanyi chochote.
Una masaa 4 mengine ambayo utachukua mpaka saa 4, kwa utafanya kazi mpaka saa 4.
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Yaani kuna utaratibu mkubwa hapa, mkubwa ambao naam, naam.
Ya, labda ni utaratibu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba chelewesha kula dako unapokula kabla ya muda, maana yake unapokula wewe bwana, kwa sababu ndio kwa hadithi nyingine Mtume anasema kwamba kati ya daku na swala al-fajri kadi nini 50 aya.
So unaangalia ndio
Yaani kusoma 50 aya, aya 50 aya za Qur'an ambazo 50 ndefu, unaposoma aya 50 ndefu
50 ndo muda ule ulikuwa wa kula daku hapo.
ndo muda kitenganishi ya ulaji daku na swala al-fajr. Maana yake katika muda huu unapokuwa mtu amekula, baada ya maana yake unamweza kula.
Unaangalia. Hata haichukui dakika 3.
Unakula nini kwani mpaka uchukue muda mwingi? Unaweza ukachukua aya 50 zinaweza zikachukua dakika 15, dakika 10, 10 inachukua kulingana na mtu na kulingana na usomaji wa mtu.
Ni kidogo sana, ni kidogo. Naam, naam.
Kulingana na spidi ya mtu ya mzungumzaji, ya qari mwenyewe, msomaji mwenyewe. Lakini hii ni fasl kati ya chakula na swala al-fajr.
Lakini pale karibu karibu na asubuhi.
Yaani ni muda ambao unakaribiana. Maana kana kama nakwambia nusu saa kabla ya swala au dakika 25 kabla ya kuswali, kabla ya adhana pili kuadhiniwa.
Ndiyo, ndiyo.
Na sisi tunavyotambua kwamba kabla ya adhana pili, adhana ya swala kuna dakika kama 10 na ngapi? Dakika 10, tofauti ni dakika 15. Maana yake mtu anaweza akala ndani ya dakika 10 akala vizuri. Akala akanywa. Kiasi cha kwamba anapotoka kuswali saa 11 imeingia, yeye 11, maana yake mpaka adhuhuri.
Akamaliza vizuri.
Ukiangalia mida ya kazi tunayotambua sisi ni kuanzia saa 1, saa 2, ikifika saa 7, saa 8, saa 9, kila mtu anaangalia namna gani kurejea nyumbani afanyeje? Afanye harakati za nini? Za kupata futari.
Kumbe watu tujitahidi kuweza kuheshimu haya mambo haya.
Sisi
Hayakuja tu hivi hivi
tufanye kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam.
kabisa.
Mtume anatufunza katika hadithi kwamba jamani, chelewesheni kula daku. Mtume sio kama akasema vile hajui, anajua.
Hajui.
Yaani tukiangalia Mtume amesema neno vile, anajua.
Mwenyezi Mungu alijua sababu gani kamfanya mtume atuelezee yale mambo.
Mtume akasema vile kwa sababu kama tumesema hapo kabla kwamba in huwa illa wahyu yuha.
Wahi yuha kabisa.
Mtume azungumza sikuwa ni wahyi umeshushwa kwake yeye, anakuja kuwaelezea umma kwamba jamani, mule mfanye hivi.
Na aliyeiumba hii mwili ni Mwenyezi Mungu.
Mkifanya hivi mtakuwa mmepata salama nyinyi ya miili yenu.
Kabisa.
Sababu mwili unataka salama na amani.
Ndiyo, ndiyo.
Yaani mfano Wewe mwili wako una mafuta mengi, una sukari nyingi, sawa?
Naam.
Utastahimili kadri ya uwezo wa kustahimili. Kwa nini? Wewe mwili ndani una sukari nyingi ndani ya mwili. Sukari inavyochukuliwa na mwili ikavuruga katika mwili, unapata energy yako vizuri, unapata nguvu ya kufanya kazi. Lakini jua kwamba unatumia sukari kwa ndani ya mwili, si kutoka nje. Hii iko ndani ya mwili yenyewe.
Ndio hapa ni baada ya masaa 8 haya.
Baada ya masaa 8 yashesha tayari.
Unaangalia.
Mfano mtu ambaye amekula saa 6.
Na kisha siku hizi ambayo watu hawafanyi mazoezi zaidi tena, sukari iko nyingi,
Maana yake sukari iko nyingi, sio tatizo. Sukari iko nyingi sawa. Sukari inapofanya kazi yake sana muda mrefu katika mwili, maana yake unapunguza.
hata unapunguza.
Unachokipunguza ni kikubwa kwa sababu mwili
Ndo hizi masaa 8 ambazo zitakazobaki na tunafunga kama masaa 12, 12, maanake hizi masaa 4 ambazo zitakazobaki utakuwa unatengeneza mwili yako na ile mafuta na sukari ambayo iko ndani ya mwili utakuwa huko unaichukua.
masaa 12.
Mwenyezi Mungu, Mtume alikuwa dokta mkubwa bwana.
Maanake sukari na mafuta ambayo yapo katika mwili kwa kipindi hiko yatatumika sana kufanya kuendesha ufanye kazi.
Kabisa. Kufanya kazi, uendeshe na mambo mengine.
Maanake ni percentage kubwa inafanyaje, itakuwa inapungua. Na percentage hii kuirudisha ndani ya Ramadhani haiwezekani.
Haiwezekani.
Ndio maana utakuta sisi tunafunga na Ramadhani, mtu alikuwa na mtu, hatusemi kwamba mtu kwa mwembamba sio Ramadhani, sio funga inafanya mtu kwa mwembamba.
Hapana.
Ni yeye mwenyewe matumizi mabaya ya nini?
Asili yake ya kula daku hapa na kufungua na muda wa kufunga kweli.
Ya kula na kunywa, muda wa kufuturu na muda wa kufungua na muda wa kula daku. Kwamba kautumia muda wa kula, inawezekana mtu futari akafanya haraka, sawa, lakini na pia akafanya haraka kula daku. Yaani mfano watu wengi wanakula daku sana.
Watu wengi wanakula daku baada ya Isha, baada ya tarawehe.
Mwingine anakuambia bwana,
Nikakula daku asubuhi bwana, mimi siwezi, naumwa.
mimi siwezi kuamka. Sawa, yuko kuumwa na mtu kuumwa ni gani sababu inaweza kuwa ni maakula au ina mwingine anakuambia mimi kuamka siwezi.
Ndio maana hata walau kunywa maji.
Yaani mimi nikiala bwana kuamka naona kazi.
Ule ni uvivu sasa.
Naona uvivu kuamka. Lakini mtu mwenyewe pia alfajiri yenyewe pia na mashaka. Hatusemi kama swali ina mashaka pia kwa alfajiri yenyewe. Lakini yote kwa yote tutambue kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema kwamba daku watu wacheshe kula daku, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anachunga mengi.
Ndio. Nitaweza kukukati hapa Mheshimiwa Juma, sababu mada ni ndefu na tuko hapa ili tuweze kuwakumbusha watazamaji na Waislamu wote ambao wanaotufuata, sababu ndio madhumuni kwanza ya Africa TV yenyewe.
Naam.
Yale ambayo ulikuwa unashuku nayo ama ambayo ulikuwa huyajui tunakubainishia ili mambo yaweze. Naamini katika muda huu ambao tumeweza kuchukua, tumeweza kufikishia Waislamu mambo mengi, na Mwenyezi Mungu aweze kujalia na atujalie sote. Mwenyezi Mungu aweze kutukubalia somo yetu na wale ambao wote wanaotufuata na Waislamu wote ambao wanafunga siku hizi. Niliwaahidi watazamaji kuwa tuna sehemu ya pili ambayo tutakuja na mwenye mashairi hivi. Sheikh Juma ataweza kutuacha saa hizi na tuweze kumkaribisha Sheikh mwingine, lakini tutengee kwanza mapumziko kidogo na tutaweza kuendelea baada ya mapumziko haya insha Allah. Sheikh Juma tutaonana naye nadhani katika siku zingine, sababu katika kipindi hiki ni mara 4 kwa wiki. Tutamhitaji sana na katika hizi tahalili na uchambuzi wake wa haya mambo ya kidini insha Allah, Mwenyezi Mungu akitujalia.
Sawa. Sawa.
Lakini kuna mapumziko.
Na katika daraja nyingine mitume wamepawa annahum yukhayyaruna inda almauti, mitume akija malakul maut huja kumuuliza na kumtaka shauri, wataka kutaka nikutoe roho au hutaki. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Mtume ni kiigizo chetu chema kwetu sisi, kwa yule ambaye atarajia kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuamini siku ya mwisho na kumtaja Mwenyezi Mungu zaidi. Min akhlaq al-anbiya alayhim salatu wassalam annahum asra'u an-nasi fi fi'li al-khairat, tabia za mitume kwamba wao ni watu wepesi zaidi na ni watu ambao wako mbele zaidi kushinda watu wengine kufanya mambo ambayo ni ya khairi. Vile vile katika faida na katika matunda ya kufuata tabia za mitume ni ziadatul imani billahi, ni kwamba wewe unazidisha imani yako. Wal iman yazidu wa yanqus.
Mimi naona kwa muda huu wa Ramadhani tufunge kwa pamoja na wala tusitofautiane kama vile tofautiana katika miaka mingine ambayo iliyotokea huko nyuma.
Mi naona mwezi ukionekana tufunge kwa pamoja.
Mimi naonelea ukiswali kufunga mikono hivi ndio yafaa. Kwa hakika nilivyofundishwa madrasa, mtu akiswali mikono lazima ufunge hivi.
Mi naona ukiachia mikono hivi katika swala ndio kitu ambacho kinafaa yani.
Mimi naona bwana, ukimgusa mke wako udhu umebatilika.
Hapana kabisa, ukimgusa mke wako udhu wako hauharibiki, uko pale pale.
Makhtalafna, hatuja ikhtilafiana. Ungana nami katika kipindi cha Hatuja Tofautiana.
We pray to you, Allah, forgive our sins as we welcome beautiful Ramadan.
Naam, karibu tena baada ya kumaliza kumsikiza mzee Juma. Nilikuahidi kuwa tutakuwa na mgeni ambaye huwa ni special. Manake ni mgeni ambaye mara nyingi hayuko na sisi, lakini kuja kwake hapa ni sababu imeandaliwa siku maalum kwake kwa siku ya leo, na si wa kawaida. Mara nyingi hatupati mambo kama haya, huwa ni mzee wa mashairi. Na leo kama vile ulivyozungumza, kama vile ulivyotufuata kwa sehemu ya kwanza, tulikuwa tunazungumzia mambo ya daku. Lakini kabla hatuja msikiza anazungumza nini, tuweze kwanza kumkaribisha. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Jina yake ni Saidi Amani. Nadhani tumetoka sehemu gani? Nadhani Dar es Salaam, Tanzania.
Natokea Dar es Salaam, Tanzania. Naam.
Tuko popote huko Tanzania, wote waliokuwa Tanzania, wote waliokuwa visiwani huko Zanzibar, huko Kenya, Mombasa na pengine pote Afrika ya Mashariki, Rwanda, Burundi, kupita Kongo huko mpaka sehemu yote duniani ambao wanaotufuata kwa internet, sababu tuko hata kwenye internet, ukiingia YouTube tuko live mpaka huko. Kwa wale wanaotufuata huko tunawatakia Ramadhani njema, na mkiwa mkijiandaa kwa kuweza kuandaa iftari, sababu tuko mida mida hizi za kuweza kufungua. Sasa tunazungumzia daku saa hizi.
Naam.
Kabla hatujaingia yale daku unaila saa ngapi
Daku nila naweza ngasema saa 10 10 hivi kabla sijaswali alfajir.
kabla hujasali alfajiri? Sababu hiyo ndo baada ya kumsikiza Juma hapa, haya ndo mambo tumeambiwa tule daku hizo mida, sababu ina ubora wake katika mwili.
Naam.
Sasa umetuandalia nini katika mambo haya yako ya mashairi bwana?
Naam. Nimeandalia ndugu zangu ni ujumbe.
Ni ujumbe kama vile ilivyokuwa kawaida ya mashairi wote.
Naam, kuhusu naam, ujumbe kuhusu daku.
Ndiyo, ndiyo.
Naam, ndani yake kuna hadithi za Mtume pia humo alivyoelezea kuhusu hilo hilo daku mwake.
Mpendwa mtazamaji, hapa tunaelekea kuweza kusikiza mashairi haya na vile ambavyo ametuelezea ni ujumbe kuhusu daku. Kama ulikuwa bado huyajui, hata kuna mashairi kuhusu daku. Mpendwa mtazamaji, mimi pia bado sijawahi yasikia, lakini tutayasikia saa hizi. Basi tunakupatia kamera na TV yote ni yako, tuletee yale ambayo uliweza kutuandalia.
Shukran.
Naam.
Bismillah. Metufika Ramadhani kutoka kwake Jalia, mwezi ulojawa shani, kheri nyingi za tujia.
Ilishuka Qur'ani katika hii dunia. Ndugu zangu Islamu, kula daku ni muhimu. Mesisitiza Rasuli Anasi akatwambia, kieleze asuhuli daku kwa Kiswahilia, baraka zilizo kheri ukilaza kushukia. Ndugu zangu Islamu, kula daku ni muhimu. Kabla kuanza swaumu daku vyema kajilia, faida zake muadhimu Mtume ametwambia. Shime kwetu Islamu daku kuikimbilia. Ndugu zangu Islamu, kula daku ni muhimu. Ndaniye kuna baraka pia suna ya nabia. Subuhi utamka nguvu zimekutimia, tafurahia hakika wala hautajutia. Ndugu zangu Islamu, kula daku ni muhimu. Pia ndiyo tofauti na watu wa kitabia, ahlul kitabu. Takuwa umedhibiti kuzipita zao njia, pia umejidhatiti fata suna ya nabia. Ndugu zangu Islamu, kula daku ni muhimu. Ujumbe nimeusema, kazi kwetu kufanyia. Daku jamani muhima, tena nasisitizia. Kuchelewesha ni vyema, Mtume katuhusia. Ndugu zangu Islamu, kula daku ni muhimu.
Tukishukuru sana Sheikh Saidi na mashairi yake matamu. Nadhani mimi mwenyewe nilikuwa nimeenda huko huko, kila alikuwa akizungumza neno baada ya neno nilikuwa nikitafakari, nikijiuliza, kumbe kuna mashairi ya daku, kumbe kuna mashairi ya daku katika sauti yake hiyo nyororo ambayo tumesikia kabla hatujapata iftari katika mida hizi. Umesahau kwanza, hata kama ulikuwa unafunga njaa yote ya mchana imeweza kuruka. Tumekaa, tumelala, tumeingia ndani na kuyasikiza yale aliyotuletea. Tunakushukuru kwanza sana Bwana Saidi katika yale yote ambayo umeweza kutuletea na sauti yako nzuri kabisa Mwenyezi Mungu akakujalia. Katika mashairi yale kuna maneno mengi sana ikiwemo ndani daku ni muhimu, asubuhi utaamka nguvu zote unazo. Tofauti yetu na ahlul kitabu ni hiyo kula daku katika saumu zetu. Tumeangalia pia mchana wote mzima utakuwa na nguvu. Hiyo ni kama taratibu ama ndo ilikuwa ni siri ya Mtume kuweza kutuambia tuweze kufanya daku, tuweze kuichelewesha mpaka hizo mida za asubuhi asubuhi. Tuliangalia pia na mzee Juma kuwa mwili ya ubinadamu unachukua masaa 8 ili kuweza kuacha matumbo yaweze kuyafinya chakula yote ambayo umeweza kuila, na matumbo yaweze kuisha kabisa, inachukua masaa 8. Sasa kila ukila daku mapema unapatia mwili wako matatizo, kesho utapata ugumu wa kuweza kufanya kazi na mengineyo, sababu utapata udhaifu wa mwili na kukosa maji na chakula. Ndio maana kwa wale ambao wanasema hatuwezi, jitahidieni, sababu mwili kawaida yake una ule wa kuweza kustahimili na kuweza kuzoea. Kila ukiuzoesha mwili, kila unazoea. Ukiweza kudekeza kuwa eti mimi siwezi kula daku, daku ni ngumu kwangu, ni vigumu kweli mwili pia kuweza kukubali. Lakini pia ukizoeza kula daku hivi, mwili unaweza kuzoea na kuzoea kula daku. So, daku si jambo tu la kawaida, ama daku si Si jambo hili ambalo unalisikia tu la simple kufanya ama kuweza kufurahia kuweza kula tu, na daku ni muhimu katika kufunga. Daku pia ni sehemu ya kufunga, sababu daku ndio inakufanya wewe kesho yake uweze kufunga vizuri.
Naam.
Sijui una jambo la mwisho la kuwaelezea watazamaji kabla hatujamaliza kabisa.
Labda ningeongezea kwa kusisitiza tu ndugu zangu ambao wanatusikiliza ama wanatuangalia, kama ujumbe ambao umefikishiwa leo kuhusu hii daku, basi tuweze kufanyia kazi.
Yeah.
Shehe ameelezea umuhimu miili ilivyo, pia hikma ya Mtume kutuambia tucheleweshe.
Kabisa.
Naam. Kwa hiyo kazi zetu sio Waislamu au sifa zetu ni kusikia kitu na kukifanyia kazi.
Aha.
Kwa hiyo ningewaomba au ningewasisitiza wafanyie kazi huu ujumbe ambao leo umefikishiwa.
Insha Allah. Nikikushukuru mpendwa mtazamaji, hatuna budi ila kuweza kukuacha katika mida hizi. Tumefika mwisho kabisa ya kipindi hiki ambacho kilikuwa ni kizuri. Tumeweza kuelewa mengi na kuweza kupata sauti nyororo ya Mheshimiwa Saidi Amani. Kufika hapa mimi niweze kukuaga na kuweza kukutakia kufungua somo yako njema. Nitaweza kukutana na wewe katika siku zingine, lakini kuelezea kuwa kipindi chako hiki cha vikao vya Ramadhani viko siku ya Jumamosi, siku ya Jumapili, siku ya Jumatatu nadhani kama sisahau, ama siku ya Jumanne na siku ya Ijumaa kama siku ya leo. Utakutana nasi, tutakuwa tofauti, si mimi peke yangu, utakuwa ndugu zangu wengi ambao watakuwa nakujia kukuletea mada tofauti kuhusu mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Leo tumezungumzia daku, kesho itakuwa ni siku nyingine, itakuwa ni mada nyingine, siku nyingine itakuwa ni mada nyingine, na utakuwa na kuwa na Mheshimiwa Saidi hapa katika mambo tofauti, ili aweze kuletea mashairi yake kuhusu na kila maudhui ama kila subject ya kila siku. Niweze kukuaga na kukutakia iftari njema. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.